Nikukaribisha tena kupitia ukurasa wetu wa YouTube ili uendelee kujifunza mengi na kufahamu mengi zaidi ambayo haujawahi kuyapata sehemu nyingine yoyote, ama kama umewahi kuyapata basi hapa tunakufunulia zaidi. Na leo nakuletea maajabu ya mti wa mrumba kutoka Kigoma. Kwa Wamanyema na jamii nyingi za magharibi ya Tanzania, mrumba ulitumiwa sana kama mti wa kiibada katika matambiko mengi ya Kimanyema. Pia ulitumika kama chanzo cha zao la nguo za asili za mbugu ambazo majora yake yalivuliwa kutoka ndani ya magome ya shina lake. Waha, Warundi na Wahangaza huita mti huu kama umuvumu na Wahaya huita umtoma. Na huko Buha Kingdom ndiyo kulikuwa na mafundi wa kusanifu nguo za mbugu ambao wangalipo hata sasa. Pia mti huu hutumiwa kama dawa na pia hutumiwa kama alama za mipaka kwenye himaya za jadi. Mti huu wa mrumba husadikika kuondoa uchawi, hutumika kama kinga ya nyumba, hufukuza majini wabaya. Mti wa mrumba hutoa utomvu unaofahamika kama ulimbo, ambao huweza kutumika kuwindia kwa kukamata ndege na vitu vingine. Kwa Wamanyema, mrumba ndiyo ishara hasa ya uwenyeji katika nchi ya Busonga, yani Ujiji, na hata pia huko Ujiji hupaita Mirumbani na wao hujiita Warumba. Katika nyumba ya shirikisho la Kimanyema pale Ujiji huitwa Mrumbani, na mti uliopandwa hapo kuasisi ulikuwa ni mrumba. Methali yao husema palipokatwa mrumba patatoka chipukizi. Mti wa mrumba huwa una aina mbili za mizizi. Mizizi ya kwanza huwa iko chini ya ardhi na mizizi ya pili huwa inaota kwenye mashina, na hiyo mizizi huwa ina rangi nyekundu. Mizizi hiyo inayoota kwenye shina husaidia kwa wale ambao ni vikojozi kitandani na hutumika kama dawa ya kuacha kujikojolea. Pia hutumika kutibu na kuunganisha viungo vya mwili kwa wale walioteguka au kuvunjika viungo kama mifupa. Kwa baadhi ya watu huamini kwamba mrumba ni mti wa mizimu ya kichawi, japo una uwezo wa kutoa uchawi. Wao huamini mti huu unasifika kwa kuabudiwa na wachawi na kuna nguvu nyingi sana pale za mapepo. Na katika nembo ya usultani wa Kimanyema, Manyema Sultanate, ngao ya mikuki vimezungukwa na matawi mawili ya mirumba yenye majani 18, ikimaanisha uwenyeji wake kwa waume wa makabila 18 yaliyounda jumuiya ya Kimanyema hapo Ujiji. Wimbo wao maarufu huanza kwa kusema Warumba che, Warumba oye, dagaa kwa mawese, mgebuka ugali wa muhogo, Kigoma mwisho wa reli. Ningekuwa kwetu kwetu Mirumbani, ningemlilia mama. Mrumba ni mti wenye maana kubwa na historia kubwa kwa watu wa Kigoma na Afrika. Kila mrumba haukosi chale. Miaka hiyo karibia kila jamaa ya Wayungu na Wahambwe ilikuwa inahakikisha nyumbani kuna mti huo mtukufu. Warumba ndio Wamanyema, kwao ni Ujiji, hupaita Mirumbani. Ni raha sana kusikiliza, ni raha kuona pia, ni raha kusubscribe YouTube channel yetu.
Basi usisahau kusubscribe, kulike na comment. Karibu.